Mchana. Andika kutambua na kulitumikia kusudi la Bwana. Kulitambua na kulitumikia kusudi la Bwana. Kulitambua na kulitumikia kusudi la Bwana. Kulitambua na kulitumikia kusudi la Bwana. Ni jambo muhimu sana kuja kwenye mafundisho na kujifunza na kuelewa. Kulitambua na kulitumikia kusudi la Bwana. Muulize jirani yako, nini maana ya kusudi? Kusudi ni nini? Hakujibu. Kusudi ni nini? Ni ule mpango wa Mungu juu ya mtu kwa ajili ya maisha aliyonayo hapa duniani. Ule mpango mkakati wa kimbingu unaomfanya mtu aishi. Kwa ufupi, kusudi ni maisha ya mtu anayopaswa kuyaishi hapa duniani. Na ninaomba Roho wa Bwana atuongoze katika neno hili, katika jina la Yesu Kristo, kila moyo ukapate kusikia na kuelewa kile Mungu amekusudia. Roho mwema aambatane nasi kwa namna ya tofauti, asimame yeye kwa ajili yetu, katika jina la Yesu tuseme amen. Haya, kusudi kulitafuta na kulitumikia. Soma ulichoandika.
Kulitambua na kulitumikia kusudi la Bwana.
Soma ulichokiandika. Si mko hapa wote, si mmeandika nyinyi?
Ndio.
Twende sasa, 1 2 3.
Kulitambua na kulitumikia kusudi la Bwana.
Kuelewa, kutambua ni kuelewa kila ambacho Mungu kilimfanya akulete duniani, kwa sababu hatupo tu, yani hatupo tu. Tupo hapa kwa sababu liko jambo Mungu aliona anaweza akalitimiza ndani yetu. Kila mtu, hakuna mtu aliyeumbwa na Mungu ambaye hana cha kufanya. Naongea mtu mmoja aseme amina. Hayupo. Mithali 19:21. Mithali 19:21. Nisomee hapo.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bible inasema hivi: mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama.
Aha. Nani ana Biblia ya Kiswahili cha kisasa? Una Bible ya Kiswahili cha kisasa? Hamna wote. Hatari sana. Kwenye Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasema hivi: mwanadamu ana mipango mingi moyoni mwake, lakini mpango wa Bwana ndio utakaofanikiwa. Rudia. Mwanadamu ana mipango mingi moyoni mwake, lakini mpango wa Bwana ndio unaofanikiwa. Tusome hiyo mithali inavyosema kwenye Biblia yako hiyo, Kiswahili cha kale.
Na hila nyingi moyoni mwa mtu.
Hila. Kwa nini alitumia neno mna hila? Hila ni mipango ya kibinadamu.
ambayo kikawaida iko nje ya mpango wa Mungu. Moyo wa mwanadamu ana mipango yake. Ukisoma Mhubiri anasema mwanadamu ameumbwa akiwa anapendeza, lakini amevumbua mambo mengi sana. Sasa kwenye maisha kuna mpango ama kusudi la Mungu, lakini yako makusudi ya mwanadamu. Mnanielewa anachosema hapa na mseme amen. Kila moyo una makusudi yake, lakini kila mtu amepewa kusudi la Bwana. Wewe haujaja kutimiza ya kwako, umeletwa kutimiza kusudi la Bwana. Lakini sasa ukiwa hapa duniani moyo wako una mipango mingi ambayo inaitwa hila, mipango isiyofanikiwa. Sema amen. Angalia jirani yako, mwambie kwenye maisha kuna mipango isiyofanikiwa. Mwambie kwa sauti huyo. Kwa sababu sio mpango wa nani? Sio mpango wa, yaani wewe hujaitwa kuwa hivyo, ila wewe unataka kuwa hivyo. Na hakuna kusudi bila upako wa kutimiza kusudi hilo, yaani bila uwezesho. Sasa ukitengeneza ya kwako, maanake unataka uwe na anointing ya kibinadamu ambayo kikawaida huna. Na ndio maana mambo yako hayafanikiwi, kwa sababu una mipango yako na sio ya Mungu. Mtu mmoja aseme amina. Liko jambo Mungu amekuitia. Mimi natamani ulijue, na nitakueleza leo njia za kulijua, namna ya kujua kusudi la Mungu nitakueleza baadaye. Lakini saa hii nataka ujue wako watu wanafanya vitu nje ya walichoitiwa kabisa, na ndio maana upige hatua. Sinaongea na wewe na useme amen. Mtazame jirani, unamwona anatamani kuwa mhubiri wakati hajaitiwa hicho. Anatamani kuwa mwimbaji, hajaitiwa hicho. Anatamani kufanya biashara, hajaitiwa hicho. Anang'ang'ana tu na bibiashara. Yaani akikaa hivi ameshabuni biashara ya kashata, anaisukuma kidogo inakataa, anasema nitajaribu tena, nitajaribu tena. Sio utajaribu tena, wewe unapiga pengine pale. Mungu hajakuitia kashata hizo. Na kuna mtu akianza kashata anafanikiwa. Kwa nini? Yuko kwenye kusudi. Mtazamo jirani akwambia wewe. Unaona huyo anasukuma kuuza mpaka nguo za ndani za watu. Wanamkopa na hawamlipi. Na uweze hata ukamdai mtu. Kwa sababu na kuna mtu hakopesha, anauza. Sijui kama naongea na mtu aseme amina hapa. Nguo zile zile, wewe unajirahisisha, unakopesha, watu wanakopa, hawakulipi, lakini kuna mtu anauza tena bei ghali. Mimi nasema ghali, ghali, ghali. Nasema jirani yako ambie bei ghali. Bei ya juu, na wananunua watu. Tena mabosi, wewe za kwako kweli zimetoka Uturuki. Wewe yeah. Ukipita wewe kama umebeba kinyesi. Kwa nini? Sio kusudi lako. Semeni amen. Semeni amina. Leo ukitazama watu wengi hasa wana maombi na wanaoomba sana na vijana wengi, of course, vijana haswa wanatamani kuwa mitume. Yaani ametoka tu high school anataka kuwa mtume, anataka kuwa nani, anataka kuwa nani, kumbe hajaitiwa hapo. Na ndio maana unapiga kidogo unaona mbona huko hapalipi? Mbona kama watu hawanielewi? Hawakuelewi kwa sababu sio kusudi. Mwenye kusudi hueleweka. Naongea na mtu mmoja aseme ndio. Ndio. Tazama jirani yako, ndio ondoa hiyo. Yaani wewe paka uambiwe na wewe hauko kwenye kusudi. Shika mkono jirani yako.
Punguza macho. Unaona na unguruma tu. Unaweza ukapelekwa kwenye vyombo kumbe hujaitiwa hapo. Yaani tatu. Kwa sababu mtu yeyote wa vyombo akisikia hii tayari ameshaona hapa kuna tabu. Na mwana vyombo ni tofauti na mwanamuziki, vitu vili tofauti. Ukiona watu hapa wanaimba huku wanaseti, ujue hao sio watu wa vyombo hao. Mtu wa chombo wanaitwa masound engineer. Kazi yake ni kusikiliza tu hivi na hivi. Ndio kusudi. Mtazame jirani, wewe unajua umeitiwa nini? Ana mpango wa kushona makoti ya madaktari wanaosoma udokta, mimi nitawashonea makoti. Uliambiwa? Mungu amekwambia? Sema amina. Nilikuwa nasikiliza mama mmoja ambaye alitembea nje ya kusudi kwa sababu ya pressure za watu na marafiki. Mungu amemuita kwa mtumishi, yeye anataka kuwa mfanyabiashara. Kila akianza biashara inakufa. Amezika mitaji, akawa na neno na watiaga moyo watu. Mwenye haki anaweza kuanguka mara 7. Sasa yeye mara 7 imeshapita. Si mara 10 na ngapi, yupo tu. Mwangalie jirani, mwambie mara 7 ikivuka achana na huo mpango. Mungu sasa alishaweka idadi. Sasa mara 7 haipo. Mtu yupo tu mara 7. Hapa na hapa baadaye. Naona wewe hapa alianguka mara 99. Haijaandikwa kwenye neno. Wa Mungu ni mara 7. Yaani kitu imara sana kimehakikiwa ni mara 7 tu. 99 ni ya watu wa dunia wasio na Yesu. Tano jirani yako ambaye umesikia? Unaelewa unachoambiwa? Umeitwa kufanya nini ndani ya nyumba ya Mungu? Simuulize jirani yako. Muulize kwa sauti, acha kunong'ona nong'ona.
Umeitwa kufanya nini ndani ya nyumba ya Mungu?
Na unajua? Unajua ama upo tu? Na ndio maana siku ya mwisho kuna watu watashindwa kuongea. Wataulizwa, wewe umefanya tulichokutuma? Watakuta amefanya kitu cha mtu mwingine. Mungu amenituma nikukumbushe ukae kwenye kusudi lako. Wangapi wananielewa waseme amina hapo? Kusudi lako ni la muhimu kwa sababu kusudi lako ni maisha. Ukiingia kwenye kusudi ndio umeanza kuishi. Nje ya kusudi unasindikiza watu. Mtu mmoja aseme amina hapa. Nje ya kusudi haujaanza kuishi. Ndani ya kusudi ndio maisha yanaanzia pale. Sawa sawa? Umeandika hiyo? Yaani kuanza kufanya, tunasoma pale Mathayo 6 kuanzia mstari wa 9. Soma. Soma wote. Soma kwa sauti wote, 1 2 3. Sasa mnasoma, nasikia basi basi basi. Tunaanza 9. Basi ninyi salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Someni kwa sauti. Unajua mimi leo sijui nasikiaje. Nataka nisikie sauti za watu. Twende.
Basi ninyi salini hivi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Sawa.
Ufalme wako uje.
Sawa.
Mapenzi yako yatimizwe.
Sawa.
Hapa duniani kama huko mbinguni.
Mapenzi yako yatimizwe.
Mwanadamu yeyote aliyeko duniani amekuja kutimiza mapenzi ya Mungu. Yako umepewa kuyafanya, unayafanya ama ni mipango yako, unatimiza mapenzi ya kibinadamu. Wako watu wanaotimiza mapenzi yao na sio ya Mungu. Kutimiza mapenzi yako hujaanza kuishi bado. Na ndio maana lazima ujue Mungu amekuita wapi, Mungu amekuitia nini na anataka ufanye nini. Shika mkono jirani yako, mbona unasikia unachoambiwa hapa? Tusome tena kwa sauti.
Basi ninyi
wote. Sasa unaanza tu moja kwa moja. Nataka usome ili ujue tunafanya nini hapo. Twende 1 2 3.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kama mapenzi yako yatimizwe. Unapotimiza mapenzi ya Mungu ndo inafuata hiyo mikate. Hakuna mkate bila mapenzi ya Mungu. Naona mnaponishangaa. Hujaanza kuyatimiza mapenzi ya Mungu aliyokuitia, hauna maisha. Hauna maisha. Mungu akupe neema ya kujua wewe ni nani.
Amen.
Sijui kama naeleweka hapa na mtu mmoja aseme amen. Ujue wewe umeitiwa nini. Ukishajua utafanya, na ukifanya umefanikiwa. Lazima kujua Bwana amekuitia wapi. Kuto kujua hutatimiza wajibu wako, na wakati mwingine utafika mahali uone wokovu ni mzigo. Nimeona nishushe kabisa mic ili unisikie vizuri. Wokovu sio mzigo. Problem ulionayo wewe, unafanya vitu nje ya mpango wa Mungu. Kwenye maisha ya kiroho ukikosea kanuni, hutaupenda wokovu, hutasikia raha ya kuokoka. Si uko nje ya mapenzi ya Mungu? Na ndio maana ukiokoka, jua sasa au tambua wapi Mungu amekuweka, na hicho na hilo jambo ndo maisha yako. Halijalishi lina heshima kwa watu ama halina. Sababu yako mambo kwenye kanisa hapa wala hayakupi utukufu sana. Unafikiri kudeki choo ni jambo dogo? Ni jambo kubwa. Ila watu wakikuona na huyu naye anahangaika na vitu huyu. Na wakati unaenda kudeki choo unakuta kuna mtu kajisaidia juu. Ili wewe utimize kusudi la Bwana lazima usafishe pale. Umeitwa. Sinaongea na mtu aseme amina hapa. Pengine tundu lile pale alioni, anamimina pembeni. Wa njano njano. Na wewe ndio kusudi la Mungu liko juu yako. Of course hiki kitu sio kwamba kila mtu anapenda kukifanya, no. Mwenye kusudi tu ndo anayefanya. Na anayejua Mungu amenipa hili. Hapo ulipokaa kuna kiti kinaweza kuanguka na kuna mtu asikiamshe. Hajaitwa kwa hivyo. Ila kuna mtu hata akiona mistari mbona kama haijanyooka, anaangalia hapo, ni kama akiambia kiti, we rudi, anaenda ananyosha. Kwa nini? Ni kusudi lifanye. Sinaongea na mtu aseme amina.
Amina.
Mungu hakuna kitu kidogo wala kikubwa. Hakuna kitu kama hicho. Ujira ni ule ule, maisha ni yale yale. Shida tulionayo sisi tunahamahama kwa sababu hatujui. Ngoja nikuongeze andiko jingine.
Zaburi 138 mstari wa 8 na Ibrania 47, Yeremia 47:7. Yeremia 47:7, 138 ndani. Soma hiyo Yeremia. Fungua haraka. Soma wote. Yeremia 47:7. Twende.
Utawezaje kutulia?
Soma, tuanze upya.
Utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo?
Rudia kusoma.
Utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo?
Utawezaje kutulia? Kwa sababu mtu mwenye kusudi hawezi kutulia mpaka afanye Mungu alichomwitia. Wewe huna cha kufanya kwa sababu hujajua tu. Umetulia tulia, unasubiria ibada kwa sababu hujajua ulichoitiwa. Mwenye kusudi ndani yake huwa anasikia kama moto unawaka, ili alifanye, anapolifanya ndo maisha yake. Halo? Soma tena. Nataka usome tena hapo ujue. Twende.
Utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo?
Utawezaje kutulia kama Mungu amekupa jukumu? Jukumu ndo agizo. Na kusudi ndo jukumu lenyewe. Mungu anapokuleta duniani hakuachi tupu yani. Hasa anapokuokoa anakupa jukumu la kufanya. Una kitu ndani yako unapaswa ukitimize. Naongea mtu aseme amina hapa. Wako watu wao kuimba hasikii. Hasikii. Ha? Lakini ana kusudi zito la kutoa. Yaani akitoa anasikia amani, furaha. Nilisema siku ya mkesha hapa, sio wote tutakuwa wahubiri. Lakini walokole wengi ndio tumerogwa hapo. Kila mtu anataka kuwa mhubiri. Unajua we mambo ya uhubiri yalivyo. Na usipende kujibebisha kwenye utumishi. Nilikuwa naongea na vijana jana hapa nikawaambia mchungaji yeyote ili aaminike na watu huwa anapita shule. Shule.